Maombi. Haya, tunaendelea na mafundisho yetu kuhusu maombi. Tulisema kila Ijumaa tutafundishana hiyo, maana Ijumaa ni ya maombi. Baadaye tuone Mungu atatuelekeza wapi. Kwa hiyo fungua kitabu cha Yeremia 33. Tulikuwa tumeanza kufundishana kuhusu kuomba. Tulitazama kwa kanisa tukaona watu wengi hawaombi. Haleluya. Sasa tukaona tufunze kuhusu kuomba ili wapate mwelekeo wa maombi. Yeremia 33, kama umepata, tunasoma tu kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea, tuone inatufunza maombi kwa njia gani. Haya, tuendelee.
Yeremia 33 inasema kuanzia penyewe. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa amefungwa katika uwanda wa walinzi.
Bwana asifiwe. Yeremia alikuwa amefungwa katika uwanda wa walinzi. Hiyo inamaanisha kwamba si mimi ama wewe ama mwingine unaweza kuwa umefungwa katika hali fulani kwa maisha yako. Yeye alikuwa amefungwa kwa uwanda ya walinzi. Hiyo inamaanisha watu walikuwa wamemngoja kabisa, hawezi toka. Amefungwa na ako pale na watu wamewekwa wa kumchunga. Hata wewe umefungwa katika hali fulani na mapepo imetumwa na imekuzingira na inangoja kuona kama utatoka pale ama hutoki.
Bwana alitendalo jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe. Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa na Mungu ya kwamba ijapokuwa uko katika kifungo na umengojwa na ulinzi, niite mimi na mimi nitakuonyesha mambo makubwa magumu ambayo wewe hujawahi ona. Hata wewe mahali umekaa pale, umekuja kanisani, lengo lako la kukuja, kuna kitu unataka Mungu akufanyie. Ita Mungu, ita Mungu katika maombi. Hapo na sababu na atakufanyia mambo usiyoyajua. Huyu Yeremia alikuwa ameshindwa atafanya nini, lakini Mungu akamwambia asipigane, asigombane, asichukie mtu, asishitaki mtu, bali aite jina la Bwana. Lakini sisi binadamu huwa tunachanganyikiwa. Wakati unakutana na mambo mazito ndio wakati unashindwa kuomba kabisa. Wakati uko vizuri ndio unaomba kabisa. Unaona tumebadilisha maneno. Bwana asifiwe. Ama tujabadilisha? Wakati uko na uzito hauombi, pepo linakuletea mawazo, inajaa kichwa, unachoka, unaanza kuona hakufai, unaona kama utakufa kesho. Lakini wakati uko vizuri ndio unaomba kweli kweli, ndio unaruka, ndio unaimba. Saa ile shetani amekufunga ndio saa inatakikana uite Mungu kabisa. Haleluya. Ukisikia mambo ya huko na huko, oh, wewe kama ni mgonjwa enda kwa waganga mahali, enda wapi na wapi, hautaomba. Wewe sikia sauti moja ya Mungu peke yake, na ukisikia hiyo sauti utafaulu. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa nashangaa, mbona wakati uko na shida haujui ya kwamba kuna mtu ambao ni mkubwa wakuu, ni msaada wako. Msaada wako sio pesa, sio baba, sio mama. Msaada wako ni Mungu peke yake. Yeye ndiye anaweza kusaidia. Na mimi kwa hii dunia nilikataa sina rafiki, sababu najua rafiki ni waongo. Anafika leo anakupenda, kesho atakugeuka. Lakini Mungu hakuna siku atakugeuka. Kwa hiyo kuwa rafiki wa Mungu peke yake. Haleluya. Hawa marafiki wengine kuwa tu nao wa kupita ukie. Lakini Mungu ndiye rafiki wa kweli, maana yeye anasema muite naye ataitika. Endelea.
Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi katika habari za nyumba ya mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga maboma ya upanga na upanga. Wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kuzijaza kwa mizoga ya watu niliowatoa katika hasira yangu na ghadhabu yangu.
Wanasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wamepigana na wale watu, lakini Mungu akasema anajua wanakuja tu kuua watu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shetani anaweza kuingia kwa nyumba yako, kwa kanisa lako, kuua watu imani bila sababu maalum. Haleluya. Hata si kitu ya maana, lakini utaona kimefunja watu imani, wamerudi chini. Kaa macho. Wakati unaona vitu kama hiyo, usishiriki. Kaa kando na hiyo.
Bwana asifiwe sana. Usishiriki maneno ya vikundi, maneno ya fitina, maneno yenye haifai. Itakuvunja moyo bure na utajikuta kama umeanguka. Na ukianguka shetani atapata nafasi ya kukuja vile walikuwa wamepanga kwenda kuangamiza hawa watu. Walipangiwa mpango mbaya waende kuangamizwa. Haleluya. Hata wewe shetani amekupangia, umejiona sana, wewe ndio Mkristo, wewe ndio uchelewe Ijumaa, wewe ndio unafanya nini? Shetani anakutaimu tu. Anaona vile wewe ni kiherehere tu. Wewe ni kiherehere wa nani? Usipotubu na kuomba, shetani naye afikirii kwako vizuri. Unaona alikuwa anataka kwenda kuua hao watu wote, watu wengi sana, watu maelfu, wacha wewe wawili watatu, watu maelfu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu aliambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Yeremia akaomba. Wakati aliomba, Mungu akamfungua. Alipofunguliwa katika hiyo minyororo, akapata nguvu, akaambia watu wake waje tuombe. Hao watu wakaomba na kila mtu akapata haja ya moyo wake. Fungua moyo wako na Mungu atakupigania. Fungua moyo wako na Mungu atakutembelea.
Ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu.
Unaona, watu wanaweza kuwa tu kwa kanisa, lakini Mungu hawaoni. Hata wakiomba hawakutani na uso wa Bwana. Kwa sababu gani? Unaomba kabisa lakini una chuki. Unaomba kabisa lakini wewe ni haleluya. Pengine wewe ni msharati ama mwenye fitina ama mkora ama mjanja. Sana sana watu wenye naona siku hizi wameanza kuigwa sana ni watumishi. Anafanya tu kitu, unajisutukia tu yani. Haleluya. Shetani ni mjanja, anataka kuona wewe unasema kweli umeokoka, unahubiria watu, ama wewe ni mshirika mzuri, unafanya mambo mazuri, lakini imani yako iko firm, ama kitu kidogo tu itakumaliza. Bwana asifiwe. Hao watu kama Yeremia angetoka pale, walikuwa wote wanaenda kuangamizwa. Wacha tuheshimu viongozi wetu, tuwape heshima kama viongozi, maana wakikataa tu na waseme tutaki kanisa, nyinyi hakuna. Wacha nikuibie, si nyinyi hakuna. Pepo litawafyeka tu hivi dakika moja tu, sababu uko peke yako. Lakini wakati uko na Mungu, wakati unaheshimu neno la Mungu, wakati umeokoka, hilo neno limekuwa silaha. Hata maadui wanakuja kwako wanafika, lakini hawatakugusa. Hilo neno linakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wa Kristo tutafute neno, tusitafute maneno. Maneno haina faida, neno lina faida. Haleluya. Malaika mwenyewe watu wanamsengenya, wewe ni nani? Maiti tu amelala hivi kwa sanduku, watu wanamuongea, wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Wewe kama unatafuta maneno kama hiyo utaanguka na utaenda kwa moto. Sisi tunatafuta kuona Mungu anasema nini. Katika watoto wangu unawapangia nini? Katika hii kanisa unainua upande gani? Haleluya. Tunakaa tukifikiria hii kanisa siku gani Mungu utatupea pesa tuinue kanisa, tupanue kanisa, tununue vyombo kanisani. Na wewe unafikiria mambo manyonge, mambo yenye haina maana, yenye itakusaidia wewe binafsi. Wacha tufikirie pamoja kwa ajili ya wokovu wa Kristo. Wacha tufikirie vile Mungu alituita. Wacha tufikirie mahali Mungu alitutoa. Haleluya. Huwa nafurahia Mama Nora sana. Huwa nasema mama, nikikumbuka penye nilitoka na wewe. Unaona, kumbuka penye Mungu amekutoa. Hawa watu basi wangekufa ama wangekufa. Hiyo maombi ndio tunataka pia sisi tujue kuomba. Aliomba namna gani? Kama alifunga tufunge. Kama aliomba kwa nguvu tuombe kwa nguvu. Kama aliomba kama ametubu pia sisi tutubu na tuombe.
Tazama, nitawaletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani wa kweli.
Yana akasema nitawaletea afya tena nitawafunulia wingi wa baraka baada ya kuwaponya. Haleluya. Yaani Mungu akaambia Yeremia, umeniita, nimeitika, nitawaletea afya. Hebu kama wewe ni mgonjwa anza kupokea hiyo utukufu wa afya. Haleluya. Pokea hiyo utukufu ya afya. Kwa sababu alisema atatufunulia. Na mimi naweza kuwa mgonjwa kiroho, nikuwa mgonjwa kinyumbani, nikuwa mgonjwa kindoa, nikuwa mgonjwa mwili. Mgonjwa ni mingi. Lakini akasema atatuletea afya. Bwana asifiwe. Na hiyo afya ndio tunataka kupokea. Mimi sitakangi mtu kuniambia ati Shetani hana uwezo na ashindwe katika jina la Yesu.
Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza.
Yaani kama wewe ulikuwa umeanguka, kama ulikuwa umerudi chini, kama ulikuwa unajidharau, Mungu anasema atakurudisha leo na atakujenga tena. Haleluya. Atakurudisha leo na atakujenga tena. Pengine umepungukiwa katika hali fulani, Mungu ako tayari kukujenga tena. Fungua roho yako ujengwe tena. Ukitoka hapa utakuwa wewe, utakuwa tofauti, hata watu wataamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu anakupenda. Kuna bishop fulani Reverend, nilikuwa naongea naye jana akasema, hey, mabishop walikukusanyikia vikundi. Ati wewe mbona watu wanakujanga kwako sijui nini? Nikawaambia huyu mama wachaneni naye, wakabishana. Wewe uko wapi na hao wako wapi?
Hallelujah.
Wewe kaza mwendo. Wakati shetani anafanya hivi na wewe unamwambia wewe konga tu. Mimi ni mimi na nimeitwa kwa jina la Yesu. Ukiitwa kwa jina la Bwana lazima usimame na Mungu na utetee wokovu wako kwa ukweli. Usipende mtoto mwenye anapenda kwa nyumba kupembelezwa, huyo hata asomangi vizuri kwa nyumba. Hii mwalimu amenipika. Mwalimu kwa nini anacheza na mtoto yako? Na hapo na mwalimu amenichapa tena wewe chapa. Mwalimu hawezi chapa kama hajakosa. Haleluya. Akikuja tu kusema mwalimu siku hizi hanipendi, mwambie wewe siku hizi haufanyi vizuri. Chapa. Mtoto wako akirudi kwa ndoa anasema mimi huko sitakaa mama, huyo mwanaume si mzuri. Mtoto yangu enda tu sautia, enda ufanye kazi umletee pesa. Shika kuku, siaka unga, weka kwa shimwero. Ita pikipiki kama ni mahali pa pikipiki. Kama ni kwa gari hata kopa weka kwa gari. Arudi akae kwake. Haleluya. Akae kwake. Hapo ndio utakuwa unasaidia. Pana pembeleza na hapa kiroho hatutawapembeleza. Kama wewe ni wa kupembelezwa, hebu jiangalie. Mimi sitakupembeleza. Nitakuonya, nitakutupisha hapa. Haleluya. Andala kukuizi hata kurusia mwa madimoni. Amadimoni karibu kazi nitatoa. Bwana asifiwe. Pepo lenye liko ndani yako la unyonge nitafanya nini? Na kutokuomba. Nitalitoa katika jina la Yesu. Ndio nitakuwa nimekusaidia. Kwa hivyo Yeremia kama angekuwa hivyo angesaidia watu wangekufa. Haleluya. Lakini baadaye wakapata afya na wingi wa baraka. Na hizo ndio tunatafuta. Hebu endelea tuone.
Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa hao wamenitenda dhambi.
Mungu atakusafisha. Umetenda mambo na ingine ulitenda bila kujua. Umetenda mambo ingine ulisitukia. Umetenda mambo ambayo hata ni aibu kusema mbele ya watu. Lakini Mungu anasema atakusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakusafisha na akusamehe. Na akisha kusamea atakufanya uwe mtu wa afya. Unaonaje kama mtu kanatembea hivi na mtu mwenye ako? Hata kama wewe ni mwili ndogo lakini uko na uhai. Unaonaje? Haleluya. Kama mwili ni kadogo lakini mwili una amani, una afya. Si unakuwa sawa? Sasa Bwana atakuponya na atakusafisha na uovu wako wote. Haleluya.
Nami nitawasamehe maovu yao yote ambao kwao wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu.
Bwana asifiwe. Wanasema kwamba Bwana atasamea watu ambao wametenda dhambi maovu yao yote ikiwa watajiweka imani na kuomba. Yeremia aliomba, aliambiwa tu kitu moja, aombe. Hakuambiwa ati oh, mambo mengi, neno tu moja, omba. Bwana asifiwe. Na mimi watu wenye wananipigiaga simu washiriki ni wazuri, washiriki wa feki si wa fitina. Anakupigia tu, niko kwa hospitali, mtoto wangu ni mgonjwa, niko na kesi, yani na wakati namwambia tu tutaomba, Mungu anasaidia. Kwa sababu hili jambo linasema Mungu alimwambia omba. Bwana asifiwe. Hatujaona Mungu kama alimwambia mambo mengine, na wewe unatafuta mambo mengi ya nini? Rudini kiroho wapendwa. Mkianza kutafuta vitu zingine zitawamaliza nyinyi. Mimi nitabaki tu. Sababu mimi sina chuki na mtu yoyote.
Haleluya. Hakuna mtu ambaye mimi nitasema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Watu wote Mungu amewaleta na kila mtu alikuwa na sababu na wote ni wazuri. Bwana asifiwe. Hakuna mzuri na mbaya, wote wazuri. Maana usihukumu usije ukahukumiwa. Ukiweka tu kuhukumu watu, siku moja wewe mambo yako wakikuhukumu utashangaa. Usihukumu wenzako, jihukumu nafsi yako. Bwana asifiwe. Unaweza ona mtu amevaa, na yeye amevaaje? Wacha kuhukumu yeye. Bila kwa hivyo ndio vile amejisikia tu. Hata hana mambo mengine. Ama uone mtu amekaa mbaya, wacha hiyo ni sura yake tu mbaya. Mungu ndiye alimuumba hivyo. Tusije tukahukumu nasi tukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao watu Mungu alifika mahali akawatendea. Si unaona mwanzo wamekuwa kwa shida. Mpaka hata mtumishi wao amefungwa. Lakini wakafika mahali vile alifunguliwa mambo ikabadilika safari moja. Haleluya. Mimi nikibarikiwa ndio wewe utabarikiwa. Kwa hivyo funguliwa leo, wachana na mambo mengi, okoka leo katika jina la Yesu.
Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa za utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia.
Wanasema kwamba Mungu akikubariki, wacha baraka zako zikuwe wazi. Kuwa wazi mbele ya kanisa. Haleluya. Kuwa wazi kwa mambo yako ili uombewe. Bwana asifiwe. Kuwa wazi kwa Mungu wako maana amekupenda na akakusaidia. Haleluya. Wacha kuangalia watu. Watu hata wakupenda watu milioni 10 utaenda kwa moto. Lakini Mungu akikupenda yeye peke yake atakusaidia sana. Ndio mimi sina rafiki. Unajua mimi sina rafiki. Yaani unanga habari leo ujue sina. Haleluya. Mimi rafiki wangu ni Yesu. Wewe utakuwa rafiki yangu kwa sababu unataka hii. Tukikosana umeenda, unataka. Mimi rafiki yangu ni Mungu peke yake. Hata mume wangu huyu sio rafiki yangu. Anaweza hata nigeuka. Rafiki yako ni Mungu peke yake. Wewe hujaona mama anatoroka mzee? Hujaona mzee anatoroka mama? Bwana asifiwe. Lakini Mungu hakuna siku atakuacha. Kwa hivyo wote leo tubadilishe nia zetu. Tubadilike nia zetu ya kwamba tunataka kuomba. Tunavumiliana kuhusu kuomba. Kama umesahau. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile kitu ambayo ulikuwa unaona ni ngumu kwako, ukiomba itakuwa rahisi. Na Mungu atafanya mambo makubwa ambayo utaamini. Tunasoma kitabu cha mwisho Wakorintho wa kwanza 3. Tunasoma mstari wa 9 na mstari wa 10.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Niliwasomea hii kitabu. Tena narudia. Nani ametoka hapo tu Ijumaa? Ijumaa si huwa tunakuja kuombea. Wale wanakuja ushiriki wa Ijumaa mkono. Sisi tuko tu wa Ijumaa, tuko tu na tumeweka viti kabisa. Haleluya. Wanasema ya kwamba wewe ukikuja hivi, wewe sasa umekuja, si umekaa? Na mimi napangusa jasho. Sasa mimi niko na jembe. Na jembe niko nayo, hata ukilima mahindi ingine si huwa unakata. Kama wewe uko vibaya, maneno yenye nahubiri itakukata tu. Haleluya. Itakukata tu, utasema walikuwa nahubiri nini. Na kama inakujenga itakujenga tu na usimame na ukuwe na mbolea. Haleluya. Sasa wanasema nyinyi ni shamba la Mungu. Tafadhali kaa mtakatifu, kaa mtu wa upendo, kaa mtu wa bidii, kaa mtu wa maombi. Watu wa kunyenyekea wakifika kanisani wakitoka sura 3 4 tuache. Kuwa na sura. Haleluya. Yaani wewe ukisikia kama ananisengenya Alice na uniambie umefaidika na nini? Wewe ndio nauliza. Huyu hana makosa, yeye alisengenya. Alikuwa anatoa hiyo maneno kwa roho yake. Ni vizuri kutoa. Akikaa nayo itammaliza. Lazima atoe. Na wewe ulikuwa karibu kasikia, si ndio? Ukaniambia sasa umefaidika na nini? Na huyu amefaidika sababu alitoa. Huyu ako sawa, aliitoa. Ilikuwa inamsumbua na akaitoa. Na wewe wa kuchukua imekusaidia na nini? Bwana asifiwe. Unaona sisi saa ingine tunakuwa watu kama watoto wadogo, kama si watoto, kama sijui. Mimi tu wana kama watoto mlango ni katuni.
Hiyo vitu haina ukweli, mara inakuja sura ingine, mara sasa unashindwa hii vitu ni watu wa maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mtu anaongea jambo kuhusu fulani ni vizuri atoe. Na wewe mwenye wanaongea kama ni ukweli unaambia Mungu asante. Kama si ukweli unasema asante. Abantu kama wanaloba mkanisa abantu 100. Na tunaongea tu kuhusu wewe. Wewe mpaka lazima mtu wa maana ama kuna makosa pale. Ni mambo mangapi? Mbona unasikia vibaya? Mkristo tu mzuri omba. Mkristo ambao umeitwa omba. Bwana asifiwe. Nimewafunza kitu pale, nimejua mwenye kubeba faida, mwenye kutoa. Hata Biblia inasema heri kutoa kuliko. Bwana asifiwe. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Mimi hata akinikosea nitasema tu Alice amenikosea, nitoe kuliko nipokee kutoka kwa fulani. Beba mzigo mwingine. Kuna mtu mwingine alikuwa anatufundisha na tukiwa Bible school. Akatuambia wakati unafanya dhambi moja, wanafunga kamzigo. Wanaweka pale. Tena wakati utafanya ingine tena wanafunga kamzigo. Sasa wewe uko na mzigo mwingi tu unatembea nako kwa mgongo. Kila kitu yenye ulifanya na huku tu kamzigo tu bado umebeba. Uko na mizigo, yaani Mungu akileta picha yako hapa hivi utashangaa, ni mimi kweli? Mungu ananitanganyia, si mimi. Huyo ni mtu mwingine, ni wewe. Sura yako itakuwa mbaya, umechoka na umebeba mzigo mwingi. Haleluya. Sasa ndio vizuri ya kutoa maneno na kutubu na kutoka ndani. Yaani ukuwe mwepesi. Sasa leo sina mtu nabishana naye hapo. Haleluya. Nahubiri tu. Najua hata wewe ukiongea wewe shamba lako Mungu alinipea kukulima. Sasa unaongea sababu nimekugonga gonga. Sasa sina wasiwasi. Nimekugonga, nimekugonga. Sasa mpaka ikuume kidogo. Haleluya. Kwa hivyo naona naumwa na hiyo mambo. Wakalisokulana no. Nebatabenganga indi simu mwezi. Nembenyana zo wiki moja. Nitafikiria nataka kufanya kitu mzuri nimrehemu na ninaenda kukaa nazo wiki. Mtaokoka bwana, mtakuwa Wakristo. Haleluya. Ama mtaokoka? Hamtaokoka. Kuna mfanyakazi mmoja nimefanya. Nimechukua simu yake mwezi mmoja. Ako vizuri bwana. Ako sahi vizuri mpaka nimesema, nyang'anye wote hapa. Yaani anafanya kazi vizuri, ametulia, huwezi jua ni yule. Nyinyi washiriki mtachukua simu zenu wote. Bwana asifiwe. Nikae nazo wiki kwa sababu nimefanyia kule kazini, nikachukua simu ya mtu mwenye alikuwa kielele. Nikaiweka. Mwezi mmoja tuko na amani bwana. Na anafanya kazi, kumbe alikuwa anajua tu kazi. Lakini kwa sababu nye hakuwa anafanya kazi. Haleluya. Sasa soma hapo uwachie hapo alafu.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi.
Wanasema kwamba kila mtu amepewa neema tofauti. Neema yake Baba, neema itawale. Neema ya Yesu, neema itawale. Oh, nikitangaza injili yako Baba, neema itawale. Neema ya Yesu, neema itawale. Kila mtu amepewa neema tofauti. Mimi ukiniambia naweza kulia hata mpaka jioni. Nani ako na haraka? Jana tu ndio imenisumbua kidogo. Bwana asifiwe. Nikisema mimi unipatie ati kuenda kusafu wageni, sitaweza. Sababu kuna siku nilijaribu hivyo kama mgeni ako kwangu, nikapakua mguu hii tena hii tena, akasema hapana, mtu akulangi hii na hii, anakula hii na hii, lakini hawezi kula hii na hii. Si unaona? Sasa ukiniweka hiyo mambo ya kusafu, ati niende kusafu wageni, sijui. Ukiniambia ati niende kutembea kwa boma za watu kila asubuhi, habari yako, umesikia? Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia tuimbe na wewe mpaka kesho, tuhubiri, tufunge na kuomba, tuende maseminars, sababu hata semina iko Nairobi zaidi na yangu iko nimelipia, Sijaenda sababu nilikuwa naumwa kidogo. Sasa vitu kama hizo na ingine iko hapa tunaenda saa hii ama tuende tunaenda huko. Sasa inatakana tuende vitu za kutusaidia imani yetu, yani kukua. Vitu zenye tunajua inaweza kutujenga imani yetu na inaweza fanya akili yetu ipanuke. Unajua kuna vitu zingine zitakufinya akili. Akili yako itabaki tu kama unasoma. Wewe unasomea nini? Wewe ni engineer. Sasa unabaki tu engineer. Na usipopata kazi ya engineer. Lakini atalala njaa. Bwana asifiwe. Lakini ukijua hii na ujue hii, kazi mbili tatu. Kama hii imefail, unafaulu na maisha inasonga. Bwana asifiwe. Lakini wewe kama utakaa na watu kama sisi, watu wa kupanua wewe akili, akili itakaa hivi. Na ikikaa hivyo itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni shamba na inafaa tujue kila mtu amepewa neema tofauti. Neema yako pengine mnaonaga huyu kijana. Sijui unaitwa nani? Ladies, kazi ya kila nikikuja lazima aende kuleta vyombo. Ama wenye wanaweka vyombo kwenu, nani anakuja kuchukua? Mbona na watu wamejaa kanisa. Hiyo ni neema yake tu amepewa. Hata akipata mtu mwingine ameleta hiyo vyombo hata lala. Ataenda kufikiria ama nimekosea wapi Mungu, ndio fulana akaenda akachukua vyombo ama bishop aliona, oh, atafikiria sana. Kwa hivyo neema yako kama ni kutulia kanisani, kukaa vizuri nyumbani, tulia tu na neema yako. Na Mungu atakusaidia. Na uwe mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Neema yako ukifikiria ati mimi nitakufuruga. Hata mimi naambianga watu hapa, hata nyinyi. Mnaweza kuacha ubisho mwingine achukue, lakini atafanya kama mimi. Yeye pia atakuja na neema yake. Na hiyo ndio tu atafanya. Huwezi mlazimia afanye kama mimi. Neema yake tu ndio ataenda nayo. Akijaribu kuja kwangu anaona kama anajifinya. Akirudi kwa neema yake anakuwa sawa. Sasa kila mtu ako na neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiniona natembea mbio mbio hapa kanisani, wewe wacha nitembee. Hiyo ni neema nimepewa. Ukiona mwingine anatembea hivi, wacha akuwe hivyo, hiyo ni neema yake. Ukiona mwingine anafanya sijui, wacha tu afanye. Yaani kila mtu ajilie roho yako. Wacha mtu akuwe free. Haleluya. Hii ni nyumba ya Baba na sisi ni watoto wake. Kila mtu ajisikie. Kila mtu akuwe free. Shetani ashinde. Umeona hiyo ushuhuda yenye huyo kijana anasema aliona apinge na akaona ako mmoja. Nao ni wengi, lakini angewashinda. Mwenye amekupea nguvu ni mtu mwingine tofauti na hao watu. Unasema tu kanisa iko na Yesu hako. Haleluya. Na Mungu anashikia upanga hao watu tena wanarudi upande wako. Sasa sisi tunaenda mahali kama hapo na tunakazana tu Mungu wako na anaweza. Wakisema na wewe mbona huna gari, tunasema tulikuwa na magari tumeuza, sasa hivi tunafanya business. Akisema wewe una hii, tunasema hiyo tulipita hapo. Wewe ndio uko pale, sisi tulipita pale. Hakuna haja ya kuambia shetani ati mwambie hapo nilipita kwa kumbe wewe umefika kwa gari moja. Mimi nimenunua dawa. Baki na hapo. Haleluya. Pengine mimi nitakuja na kandege ka helicopter hivi ka hivi na wewe bado utakwama hapa. Sasa usio unakubali kushindwa. Kama umeokoka wewe ni mshindi. Nani alikuwa ameanza kushindwa? Bwana asifiwe. Usikubali kushindwa hata siku moja. Endelea kuwa mshindi. Na Mungu wa amani atakusaidia sana. Hata ukiwa mahali wewe kuwa kichwa. Kuwa kichwa, usiende mahali na unakuwa mkia mkia. Hebu jiangalie kama wewe ni mkia. Mkia ni nani hapa? Na ukiona mtu ako mbele, hata kama uko mbele, hata hii mkia ikufuruke, haita. Inafuruta tu na wewe umeka. Ama wewe pastor, inafuruta tu na wewe. Inafuruta tu na wewe. Inafuruta tu na wewe. Bwana asifiwe. Lakini ukisema tukue mkia, mimi hata ukisema nikue mkia kwa kanisa sitakubali. Lazima niimbe, niruke, nifanye nini? Kama hakuna kuimba, mwingine amechukua, nitafanya kitu kingine, hata nipike chuma, nitakuwa nimetumikia Mungu, hata nicheka tu hivi watu wakiona, nitakuwa nimetumikia Mungu.